Mimi ni mzazi, tuna vijana wengi sana humu. Hivi bangi imeruhusiwa kuvutwa tu hadharani au kuvutwa muda wowote? Na ndo maana uvamizi hata majumbani umeongezeka. Bangi, paliki, sijui ugolo, vijana wadogo wadogo, jamani tunaumia, tuna watoto majumbani wa kiume. Hebu imagine baada ya miaka 5 tutakuwa na watoto kweli ambaye amekaa kwenye familia akakaa na watoto wake ataweza kuwalea au kusimamia familia?
Nimekuja kuwaomba wana Misungwi tuimarishe amani. Hakuna maendeleo, hakuna maji, hakuna barabara kama hatutakuwa na amani. Sasa wako wachache wakishalewa wanasema unajua amani hii ni kwa sababu Mungu tukapenda. Lakini ukiona vyaelea ndugu zangu vimeundwa. Ziko nchi nyingi ambazo zingetamani amani. Imarisha amani yetu. Sasa wako vijana wachache, na hapa nimesikia Misasi, wako vijana wachache wanaoharibu hali ya hewa. Kamanda wa polisi, ni wajibu wako kusimamia usalama na kuhakikisha wavuta bangi wanatoweka hapa Misasi. Na mimi ningetamani kusikia ndani ya siku 7 umeshakamata wahuni wote wanaovuta bangi hapa Misasi na wamefikishwa kwenye vyombo vya kisheria. Na kamanda kushindwa kufanya hivyo ni kushindwa kutekeleza maagizo ya mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa, na madhara yake unayafahamu. Kwa sababu wananchi hawezi kuja hapa watuambie bangi inavutwa hadharani na vyombo vya usalama viko hapa. Ni aibu kwa serikali. Wito wangu, nataka kuona hatua kali zikichukuliwa dhidi ya hawa wahuni wachache wanaopelekea hapa Misasi isiwe sehemu salama ya kuishi, na hilo linawezekana. Na kama mtashindwa wilaya hii, nitafanya operation mwenyewe kwa vyombo ninavyoviamini. Lakini pia pigeni kura kwenye mikutano ya wazi. Wale wote wanaojihusisha na vitendo vya wizi, ujambazi, kuvunja milango ya watu, kazi yenu ni kuandika mkataba, watakuwa ndio polisi jamii. Duka likivunjwa, wao watatuambia nani aliyevunja. Nguruwe wakiibiwa, watatuambia na watalipa wao, kwa sababu wao ndio wahalifu wa kijiji hiki. Kwa hiyo jeshi la polisi, ujumbe huo nimeuleta kwenu na niko serious katika jambo hilo na nitafuatilia.